Nje umjue. Tolewa mpumbavu mwenzio uko ndani. Nitolee mjinga mwenzio uko ndani unielewe au si unisikii? Tolewa mpumbavu mwenzio uko ndani.
Kwani dada, hiyo ndo salamu?
Wewe salamu yangu inakuhusu nini? Salamu yangu inakuhusu nini nakuuliza? Mwanamume wa peke yako huyo eh? Wa peke yako? Siku ya ngapi leo hajui kama anataka kurudi nyumbani? Babu naye nataka nitolee.
Mimi ninachojua kawaida ya Mtanzania, mkutane, msalimiane, mambo mengine yaendelee.
Salamu yangu inakuhusu nini nakuuliza? Mwanamume wa peke yako huyo eh? Wa peke yako? Siku ya ngapi leo hajui kama anataka kurudi nyumbani? Babu naye nataka nitolee.
Sasa ndo ungekuja kistaarabu, sio unakuja.
Ustaarabu unaojua wewe, ustaarabu wa kuku, mimi ni bata.
Aya baba, njoo uongee na zigo lako huko. Zigo lako hilo.
Mzigo nani? Hivi una matatizo gani?
Mke wangu vipi?
Yaani kuona wanaume wadogo wadogo kama sharobaro mnasumbua nyinyi. Leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi leo?
Samani mke wangu. Nilikuja kwa mwenzako alikuwa anaumwa, alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo ndo maana nikapitiliza hizo siku. Najua niliwapangia siku nne nne, lakini huyo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama nikikaa naye angalau nimfariji fariji ili kidogo arudi kuwa sawa.
Siku ya ngapi leo?
Samani mke wangu, kwanza ungekuja vizuri.
Twende babu tukaongelee nyumbani.
Najua, subiri kwanza.
Nyumbani.
Subiri sasa, subiri.
Nisubiri nini?
Ungekuja vizuri tu kwa utaratibu.
Twende, utaratibu gani? Siku ya wewe unajua wajibu wako?
Najua vizuri.
Wajibu wako hujui?
Na ujua mke wangu.
Leo siku ya ngapi?
Subiri kwanza, subiri nikueleze.
Sasa subiri subiri. Twende tukasubiriane nyumbani.
Umepona mama? Najua
Bwana fanya twende.
Sasa dada, mimi hapa ni mgonjwa, eh? Huyu angewezaje kuondoka kuniacha mimi wakati naumwa?
Kwa hiyo unajuaje kama mimi mgonjwa si mimi mgonjwa si umu?
Hamna shida. Ngoja tu nali. Au niache basi hata siku mbili.
Twende baba, siku 5 zilizokaa zinatosha. Twende twende. Wewe unanijua wewe?
Lakini ungekuwa mstaarabu. Unakuja nyumbani kwa mtu kuwa mstaarabu walau.
Ustaarabu ungeanza wewe dada.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Ungekuja tu vizuri, ukagonga mlango vizuri. Mimi nilikuwepo. Labda
Ungeutaka uwa uzuri na ustaarabu ungejua wakati wako wa kurudi nyumbani wakati gani, wa kuja huku wakati gani. Leo siku ya ngapi?
najua mke wangu leo ni siku ya 4.
Aya, tuondoke.
Sasa ngoja nikuelezee kitu kidogo.
Tuondoke, tutaenda kuelezana nyumbani. Ustaarabu ungeanza wewe. Umekaa siku nne ungemwambia mume nenda kwa mkeo leo siku ya 5. Kwanza umekiuka masharti, nenda kwa mkeo.
Usijali. Ngoja niende tu. Sawa, nisubiri.
Kati yangu mimi na nani ambaye sio mstaarabu?
Nenda.
Twende.
Nenda tunaondoka hivi.
Nani? Mke wangu. Acha tu niende tu. Nitarudi lakini.
Nendeni.
Ya kwenye bomba huyo.
Usisahau kunywa nani? Usisahau kunywa dawa. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Ungekuja tu vizuri, ukagonga mlango vizuri. Mimi nilikuwepo. Labda
Ungeutaka uwa uzuri na ustaarabu ungejua wakati wako wa kurudi nyumbani wakati gani, wa kuja huku wakati gani. Leo siku ya ngapi?
najua mke wangu leo ni siku ya 4. Sasa ngoja nikuelezee kitu kidogo.
Aya, tuondoke. Tuondoke, tutaenda kuelezana nyumbani.
Umepona lakini mama?
Nyumbani ati nyumbani tutaenda kuelezana nyumbani vizuri.
Umepona? Mwenzako jua alikuwa anaumwa huyu.
Mimi sitaki kujua kama alikuwa anaumwa alikuwa mzima, mimi wala sitaki kujua.
Ndio maana nilikuwa nimezidisha siku.
Unajua mimi hali yangu sio nzuri dada. Ungekuwa unakuja hapa unaongea kistaarabu.
Hali yako inanihusu nini? Bwanako ndo angekuwa mstaarabu. Wewe si bwana, si mumeo ndo angekuwa mstaarabu. Wewe unajua kabisa mimi naye tunakaa siku nne nne. Leo kama kwako siku 5. Ujisikie vibaya?
Ni kwa sababu mimi hali yangu.
Unajua kama mimi sina familia, nina nyumbani nina familia kama ulivyokuwa na familia. Na mimi nataka mapenzi kama unataka wewe. Bibi wewe. Babu fanya twende.
Mke wangu, hamna shida.
Fanya twende twende twende.
Ngoja nichukue koti langu.
Nani hapa sikuachi hapa unaponiona. Mguu kwa mguu, macho kwa macho.
Yaani mimi nilijua wewe ni mstaarabu.
Twende, twende. Twende.
Ustaarabu ungetaka ustaarabu ungemwambia mume leo sio zamu yangu kaa nyumbani, sio zamu yako nenda kwa mkeo nyumbani,
Basi, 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 twende, twende.
Basi nenda.
twende. Ndio tunaondoka hivyo bibi.
Basi twende. Tuondoke twende. Ndio tatizo unanilea, yaani tatizo la kukaa kwa mama ndio hili.
Twende. Hivi wewe unajitakiwa na kukaa kwa mwanamke wako siku zote ili weje? Ili weje nakuuliza?
Yaani kwa hiyo umeona la kunitoa kule mkuku mkuku pale kabisa, watu wamekaa pale mbele wananiona, wanaona kabisa huyu ni mwanaume zoba. Yaani hili ni zoba kabisa na wanajua kabisa kwamba mimi ni kibenteni. Yaani sio kwa staili ile ulionitoa pale mkuku mkuku. Twende, twende. Wewe au sababu unanilea na mimi mwenyewe muda mwingine najuta, yani najuta. Yaani najuta sana, yani najuta kwa kweli. Yaani najuta.
Wewe ungekuwa unataka usawa toka mwanzo, Kule usingekaa kwa mwanamke wako siku 5. Tulipanga tunakaa siku ngapi ngapi? Siku ngapi ngapi nakuuliza? Oh, umenitoa sasa, umenitoa. Unataka nikutoeje? Wewe ungekuwa unataka usawa, ungefuata sheria na vigezo vinavyozingatiwa.
Kwani hapa mimi nakaaga siku ngapi? Hapa namalizaga mpaka siku 6. Muda mwingine, yani muda mwingine wewe unaumwa tu tumbo.
Na
Tena tumbo yenyewe unakuta unaumwa labda tumbo la kuharisha. Lakini nasema ngoja tu nikae ili mradi tu nikuvumilie, nikubembeleze bembeleze nani? Japo umenizidi umri lakini mke wangu. Nikubembeleze bembeleze angalau nione nakuletea hata matunda na kufariji na kusimulia labda hadithi za kwenye vitabu, hadithi labda zile hadithi za nyuma kabisa miaka ya nyuma, ili mradi tu angalau yule mwenzako kule naye akinipigia simu naambia mwenzako huku anaumwa, lakini sasa wewe kule tu kukaa siku 5. Nimekwambia mwenzako anaumwa malaria. Juzi usiku hajalala. Amekesha analia usiku kucha, amekesha analia, malaria imepanda, lakini pale bado unakuja na miwani yako kabisa.
Na who don chop fit make am.
Ngingi ngingi kabisa, bado unagonga mlango, unanitoa bwaru bwaru pale mpaka huku. Angalia umeshaniaibisha. Umeniaibisha tayari.
Yaani mimi najuta kutembea na vivana kama nyinyi msiokuwa na shukrani. Hamna hata shukrani. Bwana ningefuga mbuzi mimi nikamla nyama kuliko wewe. Mwanaume una shukrani hata hujui mke wangu kasema hiki na hiki na hiki na hiki. Nitii sheria na vigezo. Kwa nini unashindwa kutii sheria na vigezo wewe? Unge nani? Ungetii sheria na vigezo vizingatiwe. Sasa ndo nakwambiaje, kama mimi mama la mama umekuja kwangu, hapo unakaa mwezi mzima. Utamsikilizia kwenye bomba yule.
Mwezi mzima. Kwa hiyo yani wewe unachokitaka hapo labda ni nini? Labda niambie unachokitaka nini?
Ha, wewe hujui mimi ninachokitaka kutoka kwako? Hujui? Wewe baba yangu wewe. Wewe kaka yangu.
Sasa kumbe unataka mizagamuo?
Kabisa kama kaka Hey, nakwambiaje hapa mwezi mzima humu ndani utoki.
Sasa sikiliza. Unataka mizagamuo? Si mwezi mzima eh? Sasa muda mwingine unaniambia kabisa nimpumzika nimechoka.
Utoki.
Sasa nakwambia tukianza sasa hivi mpaka asubuhi. Twende ndani. Twende ndani. Si unataka mizagamuo?
Twende, twende.
Mama nakupiga mpaka magoli ya mkono.
Twende.
Sasa leo ndo utanijua mimi ni nani. Mpaka magoli. Jamani, nyinyi ni wake zangu. Najua wote mnanipenda. Sasa we miwani we. Wewe ndo unakuwaga na wivu sana kuliko huyu mwenzako huyu. Mama, uko poa eh? Uko vizuri eh? Sasa mimi nataka niwaambie leo lengo la kuwaita nyie hapa ni lengo hilo moja, tunaelewana eh? Mwache wivu. Yaani wivu haufai kwenye mapenzi. Au unaonaje mke wangu mdogo?
Hilo ni jambo jema mume wangu. Mwenyewe nilikuwa nalisubiri. Kwa sababu gani? Nimekaa huko mimi miezi miwili bila kukutia machoni. Ndio maana nikasema ngoja na mimi nimfuate mume wangu kwa sababu dada yangu hapa ulikaa siku 5 tu, tulikuwa nadhani nakumbuka siku 4 4. Siku 5 tu umekaa kule. Dada yangu hapa akaja kule amepanic na ugomvi juu. Siku 5 tu. Sasa yeye kakaa na wewe miezi miwili na mimi ndo nimekufuata. Kama tunawekeana zamu, tufuatie sheria ya zamu, tufuate.
Mke wangu.
Nasema hivi, mimi nipo pale pale. Kakaza zako siku zako mbili. Ukizilisha, cha moto utakiona baba.
Hey. Yaani hapo ndo nilijua kabisa. Nilijua wanawake, unajua hawa wanawake wanavaa miwani hawa. Mimi hawa wananiuzi huyu. Yaani una sijui nisemeje. Basi tu sababu mnanilea ndo basi tu. Sasa
Umesema unakaa siku 2. Utakaje tena siku 3? Umetamka mwenye mimi nakaa siku 2 kwangu, siku 2 kwa yule. Acha ugomvi, acha kupendelea, acha maneno.
najua.
Wewe unasababisha sisi tugombane.
Basi sawa, nimekuelewa mama. Basi hamna shida. Nitakaa siku 2, basi tufanye kitu kizuri. Naanzia kwako, unaonaje?
Ni sawa.
Tunaweza tukaondoka sasa hivi.
Tunaondoka mimi na wewe sasa hivi.
Alafu na wewe nitakuja kwako.
Kakae hata mwezi.
Mwezi eh? Basi twende.
Mbona sasa kama unaleta makasiriko, kama unaleta hasira?
Sio mama kakae mwezi.
Ndio akae mwezi kwangu, una amani akae kwangu mwezi mzima.
Mwezi mzima kakae.
Mtego huo mume wangu. Twende kaa siku 2 urudi hapa, mimi sitaki matatizo.
Hamna shida, twende. Sababu kakubali mwenyewe, hamna shida, twende tu.
We unakaa siku 2 unarudi. We kaa siku 2 rudi hapa.
Shamaliza gari.